Kingdom Academy Ministries inakuletea Maisha ni Zaidi ya Chakula. Lengo ni kufundisha kweli ya neno la Mungu katika nyanja zote za maisha. Akawaambia wanafunzi wake, kwa sababu hiyo nawaambia, msisumbukie maisha yenu mtakula nini, wala miili yenu mtavaa nini. Maisha ni zaidi ya chakula. Luka 12:23. Kupitia mafundisho, midahalo, mashindano, ushuhuda na mifano halisi ya maisha, watazamaji wetu watapata maarifa juu ya mahusiano, imani na kusudi la kuumbwa kwao. Tunasisitiza umuhimu wa kutafuta mwongozo wa kweli ya Yesu katika nyanja zote za maisha na kushiriki utajiri wa furaha katika Roho Mtakatifu inayozidi mahitaji ya kimwili.
Karibu tena katika kipindi chetu cha Maisha ni Zaidi ya Chakula, na tunaangazia asili ya mwanadamu iliyopotea, na ukitaka kujua mengi fuatilia vipindi vilivyopita. Leo tunaendelea sasa kiundani na kuweza kuangalia asili ya mwanadamu iliyopotea. Kama nilivyosema katika vipindi vilivyopita kwamba kati ya mambo yanayotesa wanadamu ulimwenguni kote ni kutokujua wao ni akina nani, walitoka wapi, wanapaswa kufanya nini na wana uwezo gani na wanaenda wapi. Haya ni maswali ambayo tuliyaangazia kwa undani katika kipindi cha kwanza kabisa. Kwa hiyo mwanadamu kwa kushindwa kujibu maswali haya matano kwamba mimi ni nani, nilitoka wapi, ninaweza nini, ninakwenda wapi, maswali haya na kwa nini niko hapa, maswali haya matano yanakufanya ukishindwa kuyajibu maswali haya, maanake umeshindwa kabisa kujua nini kipaumbele chako katika maisha. Kwa hiyo leo tunataka tuangalie asili ya mwanadamu. Wewe ulitoka wapi na ulikuwa na hali gani? I love the Bible. Biblia ni kitabu ambacho kimekuwepo miaka mingi sana, hakijawahi kuchuja. Ukikisoma kinazungumza na wewe, kinazungumza na hali zako zote. Bahati mbaya shetani amewadanganya wanadamu. Tunaweza kusoma vitabu mengi tukakariri, lakini Biblia ukianza kusoma tunasinzia. Wengine wanaichukia bila sababu, wanadhani wakisoma Biblia watakuwa Wakristo. No, Ukristo na wokovu ni vitu viwili tofauti, isipokuwa wale wanaokoka wanajiunga na kuitwa Wakristo, kwa sababu sisi Ukristo sio, haikuwa ni jina zuri. Wanafunzi wa Yesu waliitwa Wakristo pale Antiokia kwa mara ya kwanza kama jina la kubezwa tu. Kwa hiyo Ukristo is not a big deal. Deal kubwa hapa ni wewe kujua asili yako, ulitoka wapi, na uweze kumudu maisha na kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, ili maisha yako yawe salama hapa duniani. Uhitaji kuwa Mkristo ili umwamini Yesu Kristo, bali waliomwamini Yesu Kristo ndio huwa waliitwa kuwa Wakristo. Kwa hiyo dini isikuchanganye. Kwa hiyo mwanadamu alichopoteza ilikuwa asili ya mbingu alikotoka, ambao ilikuwa ndani yake na iliyopelekea kupoteza mamlaka au utawala wa nchi aliyopewa kuitawala na kuimiliki. Narudia, mwanadamu alichopoteza ilikuwa asili ya mbingu alikotoka, iliyokuwa ndani yake wakati anaumbwa, ambayo ilipelekea kupoteza mamlaka au utawala wa nchi aliyopewa kuitawala au kuimiliki. Ninajuaje? Mtu anaweza kusema, "Oh, bwana anatoa wapi?" Everything is in the Bible. Kila kitu kiko kwenye Biblia. Tusome kitabu cha Zaburi sura ya 115 mstari wa 16. Naomba nisomee kitabu cha Zaburi 115 mstari wa 16.
Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu.
Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Sasa ukitazama vizuri, nchi hii mwanadamu ni mali yake, sio mali ya Ibilisi. Lakini kwa makosa ya Adamu aliiuza mamlaka aliyokuwa nayo juu ya nchi na vyote vinavyotambaa ambavyo vilikuwa ndani ya Kristo, na sisi kwa sababu tulitoka ndani ya Kristo tukapewa mamlaka. Muda sio mrefu utajua ulitoka wapi na kwa nini Yesu ni wa muhimu sana katika maisha yako.
Uwe Mkristo, uwe na dini yoyote, Yesu ni muhimu katika maisha yako. Ukitazama maandiko vizuri, utagundua ya kwamba sisi tulikuwa tu namna ya Mungu tangu mwanzo. Kwa hiyo hatukuwa na majanga haya ambayo unaona tuko nayo. Wivu usiokuwa na sababu, mtu akifanikiwa unajisikia afe, yaani unapata faida gani? Yaani tumechanganyikiwa. Haya mambo yote yametokana na dhambi ambayo iliingia ndani ya wanadamu. Lakini sisi tangu mwanzo tulikuwa tu namna ya Mungu. Ninajuaje? Kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 24. Mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu. Kwa nini Mungu anatupa utu mpya ambao uliumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli? Ni kwa sababu hii namna ambayo tunarejeshewa, ni tunarejeshewa, tunaumbiwa, tunavishwa upya kwa sababu tulikuwa tunao. Sasa tunavishwa upya kwa sababu tuliupoteza. Lakini ukisoma vizuri sasa, ili tuingie ndani zaidi, tuone asili yetu ilikuwaje. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 5. Ninaomba nisomee Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 5. Paul anapata revelation ya sisi tulitoka wapi na tulikuwa tuna hali gani.
Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake.
Ukisoma mistari hii, wakati naisoma mistari hii, Roho Mtakatifu alinisaidia kuelewa kile ambacho Roho Mtakatifu alimwambia Paulo kwamba atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Lini? Kama vile alivyotuchagua katika yeye. Kwa hiyo tulichaguliwa katika yeye, in him. Yaani tulichaguliwa ndani ya Yesu Kristo, katika yeye, kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa hiyo tukiwa ndani ya Kristo katika ulimwengu wa roho, kabla ya hii misingi ya ulimwengu haijakuwepo, tulikuwa watakatifu na hatukuwa na hatia yoyote katika pendo. Pendo ni Mungu mwenyewe. Lakini mstari wa 5 unasema kwa kuwa alituchagua, alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawa sawa na uradhi wa mapenzi yake. Sasa Paulo anaposema kwamba alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo sawa sawa na uradhi wake, maana yake kabla tukiwa ndani ya Kristo, kabla ya kuanguka, Mungu alituchagua kwa njia ya Yesu Kristo, kama tulivyosema kwamba tukiwa ndani ya Yesu Kristo huko tulifanywa watakatifu na akatuchagua. Kwa nini anatuchagua sisi? Kwa sababu Mungu alijua tutaanguka na akachagua sisi tuwe watakatifu kwa njia ya Yesu Kristo kama vile alivyopenda yeye. Na ukisoma mstari wa 4 kama nilivyosema, unaweza kuwa ilikuwa ni wazo la Mungu sisi kuwepo kabla ya dunia kuumbwa, na tulifanywa watakatifu tusio na hatia kabla ya ulimwengu kuwapo, na akatubariki kwa baraka zote za rohoni. Maana yake we were made innocent before hatujaanguka. Maana yake hatukuwa na hizi tabia tulizonazo kabla hatujaletwa kwenye ulimwengu. Na kwa sababu Mungu alifahamu ya kwamba tutaanguka, akaamua kutuchagua mapema ndani ya Kristo ili sisi tuwe watakatifu. Kwa nini anatuchagua tuwe watakatifu? Kwa sababu tulitokana na Kristo aliye mtakatifu.
Na hii inaonyesha katika Yohana sura ya 3 na mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Manake hapa Mungu anaupenda ulimwengu kabla haujakuwako, akamtoa mwanawe pekee ili kila atakayekuja kumwamini baada ya anguko asipotee. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mstari huu unathibitisha tena Mungu kuweka mpango wa ukombozi kabla ya ulimwengu kuwako. Mungu huwa hatangazi jambo wakati wa tukio, huwa yeye anatangaza mwisho tangu mwanzo. Kwa hiyo ukiona Mungu anapenda ulimwengu, hajaupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee baada ya anguko. No. Kwa hiyo Mungu anachagua ulimwengu na akamtoa mwanawe wa pekee. Kwa hiyo kutolewa kwa Yesu kulitolewa kabla ya anguko, kwa sababu Mungu hafanyiwagwi matukio ya kuvamiwa kama anavyojisemea mwenyewe katika Isaya sura ya 46 mstari wa 9 na wa 10. Biblia inasema, kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi, nitangazaye mwisho tangu mwanzo, na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu. Nitangazaye mwisho tangu mwanzo. Kwa hiyo tangazo lolote unaloona analitangaza kwenye Yohana 3:16, ili tangazo halitangazwi mwisho, inatangazwa tangu mwanzo. Maana yake ni kwamba wakati anapanga kukuumba wewe na mimi, tayari Mungu alijua tutakosea, na tukiwa ndani ya Kristo akatuchagua tuwe watakatifu. Kwa hiyo kosa ambalo Adamu alilifanya halijaondoa upendo wa Mungu ulioko ndani ya Kristo, ambapo sisi tulitoka huko. Sasa tutazame lengo la asili la Mungu. Nishaigusa kidogo, ambapo kwamba ilikuwa ni kuzaa tena ufalme wa mbinguni katika ulimwengu unaonekana kwa kupanda kituo cha ufalme duniani na kuijaza na raia wa ufalme ambao wangetawala kulingana na serikali ya ufalme, kuishi kulingana na utamaduni wa ufalme na kupanua ushawishi wa ufalme hadi utakapojaa na kuigeuza dunia. Kwa hiyo Mungu alichotaka, alikuwa anatengeneza ufalme, mfano wa ufalme ulioko mbinguni akaupanda hapa duniani. Na ufalme huu wa duniani uendeshwe kwa misingi, kanuni na taratibu za mbinguni. Ndio maana wanafunzi wa Yesu walipomuuliza, Bwana, tufundishe sisi kusali, katika Mathayo sura ya 6 mstari wa 10.
Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Kwa lengo la Mungu ilikuwa kuzaa ufalme wa mbinguni katika ulimwengu unaoonekana na kupanda kituo cha ufalme duniani na kuijaza na raia wa ufalme ambao wangetawala kulingana na serikali ya ufalme, kuishi kulingana na utamaduni wa ufalme huo wa mbinguni na kupanua ushawishi wa ufalme hadi utakapojaza ulimwengu. Edeni. Ndio maana nasema ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Kwa nini Yesu anawaambia wanafunzi waombe ufalme uje? Sasa uliondoka. Baada ya anguko ufalme uliondoka. Maana yake mahusiano ya Mungu na mwanadamu yaliondoka. Lakini lengo la asili la Mungu pia ilikuwa yeye kutawala dunia kutokea mbinguni, kuwa na ushawishi duniani kutokea mbinguni kupitia utawala wa watoto wake duniani. Ndio maana tuliposoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6:19 anasema ninyi ni hekalu la Roho Mtakatifu na wala ninyi sio mali yenu wenyewe. Kwa sababu gani? Lengo lake ilikuwa ni kutawala dunia kutokea mbinguni, kuwa na ushawishi duniani kutokea mbinguni kupitia utawala wa watoto wake ambao ni mimi na wewe. Ndio maana anasema sisi miili yetu hii sio mali yetu. Lakini pia kutawala eneo la dunia kutokea kwenye taifa lisiloonekana la mbinguni. Kwa hiyo haya ndiyo ambayo yalikuwa ni malengo ya Mungu tangu mwanzo kabla ya anguko. Sasa kipindi kinachokuja tutaangazia kiundani mfanano wa ufalme wa Mungu na concept ya ukoloni. Tutaangalia jinsi ufalme wa Mungu unafanana kisiasa na swala la ukoloni, ili tuweze kuelewa kilichosababisha Mungu akuumbe wewe na atuweke kwenye nchi na sio mbinguni. Sababu watu wengi wanatamani sana kwenda mbinguni, lakini Yesu anawaambia wanafunzi, muombe ufalme wa Mungu uje. Ila sisi tunaomba tuondoke. Sasa utagundua kwa nini tunapishana na maelekezo. Kuna maelekezo mengine ambayo sio ya kimungu, ni ya kidini. Sisemi hatutaondoka katika ulimwengu huu, lakini hatuko hapa kwa bahati mbaya. Tupo kwa makusudi ya Mungu, na Adamu kosa lake halifuti lengo la Mungu kutumilikisha nchi. Mungu